Ni vigumu sana kuona namna ya kuendelea kwenye mipango ulionayo. Kwa namna ya kawaida unaweza ukaona mbona unazungumza vitu vya kawaida. Nataka nikwambie, uvivu hauwezi kukupa mafanikio. Hakuna mtu mvivu ambaye aliwahi kufanikiwa, hayupo. Utaniangalia vizuri, nakwambia vitu ambavyo ni reality, nakwambia vitu ambavyo ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Biblia inazungumza kwa habari ya mwanamke, inasema mwanamke mwenye busara na mwenye hekima huamka asubuhi mapema, hupanga mipango yake na pia mapangia ya kazi yake, majukumu ya nyumbani mwake, majukumu ya nyumbani mwake. Huyo ni mwanamke ambaye ni mwenye hekima, huamka asubuhi mapema, huachana na kitanda chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Amen. Mwanamke mvivu ataamka asubuhi na mapema, ataamka asubuhi na mapema. Baba ataamka ile kazini, mwanamke bado amevuta shuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba ataamka kwenda kwenye majukumu, mwanamke bado atakuwa yuko ndani ya neti, lakini Biblia haisemi. Na hiyo ni kwa sababu ya roho ya uvivu ambayo iko ndani ya mtu. Anawezekana kabisa anayofanya anaona yuko sahihi, anaona yuko right, na pengine hata ashtuki kwamba hichi ninachokifanya nakosea. Ni kwa sababu ni roho ambayo iko ndani yake inampa uhalali ya kwamba hiki ninachokifanya hata kwenye habari ya ndoa yake. Amen. Sasa wewe kama ni mfanyakazi unataka kuona Mungu anakuinua kwenye mwaka 2026, una roho ya uvivu, utainuliwa vipi? Unaenda mbele ya bosi wako anakupangia majukumu, ufanye kazi, unafanya kwa uvivu, utainuliwa vipi? Umepangiwa saa 2 kamili, unatakiwa umeshafika ofisini, wewe unafika kila siku saa 3, bosi yupi atakaye kuinua? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atukuzwe. Haleluya kwa Mungu. Tunapotembea mwaka 2026, hakikisha unajitenga na roho ya uvivu.
Amina.
Amen. Hakikisha unajitenga na roho ya uvivu. Pale panapokupasa kufanya, fanya kwa kadri uwezavyo kwa nguvu zako zote. Amen. Amen.